Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله، ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, hadithi yetu ya leo ni hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, asema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote utasamehewa madhambi illa almujahirin, isipokuwa wale wenye kufanya madhambi waziwazi, isipokuwa wale wenye kujihirisha maasiya, hawa ndio ambao hawatosamehewa. Kisha Mtume akasema, wa inna minal mujaharati, na hakika miongoni mwa kudhihirisha madhambi, an ya'mala ar-rajulu bil-laili amalan, ni mtu usiku afanye mambo atakayoyafanya, amuasi Mwenyezi Mungu usiku. Thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi, akiamka asubuhi Mwenyezi Mungu amemsitiri katika madhambi kama yale aliyoyafanya. Fayaqul, yule bwana asimame aseme, ya fulanu amiltu albarihata kadha wa kadha. Asimame amwambie rafiki yake, amwambie mtu mwingine, amwambie fulani, jana usiku nilifanya kadhaa na kadhaa. Mtume asema, waqad bata yasturuhu rabbuhu, na ilhali alipitiwa na usiku ikiwa Mola amemsitiri katika yale aliyoyafanya. Wayusbihu yakshifu sitra Allahi anhu, akipambazukiwa ameiondosha stara ya Mwenyezi Mungu kwake yeye. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hadithi ya leo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwatufundisha mambo mawili, mambo makubwa sana. Jambo la kwanza, Mtume yuwatufundisha kwamba kila mwanadamu hupitikiwa akaaswi, kila mwanadamu hufanya madhambi, na hii ndio sifa ya kibinadamu. Sifa ya kibinadamu, hakuna maasumi illa mitume alayhimu salatu wassalam, lakini kila mmoja huteleza akafanya machache ambayo kwamba huyafanya katika maisha. Lakini Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake, zamani mtu anapofanya madhambi, Mola kwa ukarimu wake humsitiri katika madhambi kama yale. Basi ni makosa, Mtume atufundisha, ni makosa ndugu yangu Muislamu, umepitikiwa kwa bahati, wala hatusemi kwamba hadithi hii yatuhimiza tufanye madhambi, lakini ikiwa kwa bahati umepitikiwa ukamwasi Mwenyezi Mungu, maasi yale usende ukakaa na wenzako katika baraza, au ukakaa na wenzako ukaanza kuyaeleza kwamba ndugu yangu mimi jana nimefanya hivi na hivi, wakati Mola Jalla Jalaluhu amekustiri katika madhambi kama yale. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia katika hadithi ya leo, watu wote siku ya Kiyama watasamehewa ila wale wanaofanya maasi wakajitangaza, Mola hao hata wasamehe. Kwa sababu ndugu yangu, ikiwa Mwenyezi Mungu ataka kukufedhehesha, ikiwa Mwenyezi Mungu ataka kukuweka paruanja, Watu waone madhambi yako, Mola angelikuadhirisha, Mola angelileta watu wakakuona katika maasi yale. Lakini leo Mola amekustiri, kisha ndugu yangu umeondoka uenda kuyatangaza maasi kama yale. Mtume Muhammad yasema, lau walifanya jambo kama hili hutosamehewa na Mola jalla jalaluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia anavyotunga zile hisia za kibinadamu. Hakuna mwanadamu anayependa kuadhirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine iliyopokewa na Saidina Abu Huraira, Mtume asema, idha zanatil amatu fatabayyana zinaha falyajlidha alhadda wala yutharrib alaiha, ikiwa una kijakazi zama zile ilipokuwa watumwa, Mtume asema ikiwa una kijakazi, kijakazi yule akafanya madhambi, Mtume asema yakadhihiri, zina yake ikadhihiri, mpige haddi ya kijakazi ambayo ni nusu ya haddi ya muungwana. Mtume asema wala yutharib alaiha, usimlaumu ukaenda ukamtangaza, ukaenda ukaketi na watu akamwambia mwangalie kijakazi wangu yuwatembea na fulani yuwazini. La. Mtume asema na akizini tena mara ya pili ikibainika uzinifu wake, mpige haddi ya zina, lakini usimfanyie tathribu ukamlaumu ukaenda ukamtangaza. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikiwa mara ya tatu atazini tena, basi hii mara ya tatu baada ya kumpiga haddi usende kumtangaza, lakini Mtume asema muuze walau bihablin min sha'rin, hata kama ni kwa kamba, manake hata kama ni kwa pesa duni, muuze kijakazi kama yule. Yote ni kwa sababu ndugu zangu, Uislamu ni dini ambayo kwamba yapenda stara, wala Uislamu si dini ya kuwaziriana. Sasa ikiwa ndugu yangu Muislamu, Bwana Mtume Muhammad asema kijakazi asiaziriwe, kijakazi astiriwe, apigwe haddi na astiriwe. Vipi ndugu yangu Muislamu utafanya madhambi kisha baadaye uende uketi katika baraza uwaeleze watu yale uliyoyafanya? Kwa hakika ukilifanya jambo kama hili ni kujitoa katika maanawiyat kwa binadamu wenzako, lakini mbali na kujitoa maanawiyati katika binadamu wenzako, pia ni kujitoa thamani mbele ya Mola jalla jalalu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametueleza katika mahshari ya Kiyama. Mtume asema siku ya Kiyama hakuna yoyote katika sisi ila atazungumza na Mwenyezi Mungu. Kati yako wewe na Mola hakuna mwenye kufasiri lugha. Mwenyezi Mungu atakuuliza, abdi, mbona umefanya hivi? Mja wangu nilikupa neema hii, mbona umefanya hivi? Mola yuwakuuliza. Mtume katika kuzungumza hadithi hii asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakuja mja. Akifika mja kama yule, Mwenyezi Mungu kabla ya kumhisabu, kabla ya kumtajia madhambi yake, Mwenyezi Mungu ataweka pazia, jalla fi ulah, ataweka stara. Viumbe wengine hawatoona kinachoendelea kati ya mja na Mola wake, hawatosikia kinachoendelea kati ya mja na Mola wake. Mola amuulize mja wake, abdi, mbona ulizini siku fulani? Mja kama yule amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilipitikiwa na ubinadamu nikafanya madhambi kama haya. Mola amwambie, mbona siku nyingine ulifanya kitu fulani? Mja kama yule amwambie, ya Rabbi, mimi ni mja wako dhaifu, sheitani alinipitia nikafanya kitu kama hichi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie mja kama yule, nimekusamehe, nimekustiri duniani na leo nitakustiri katika mahshar, nitakustiri mahali kama hapa, watu hawatojua ni mambo gani ambayo uliyafanya katika dunia. Ndugu yangu Muislamu, katika hadithi yetu ya leo, ni kitu gani kitakachomfanya mja kama huyu astiriwe? Amestiriwa kwa sababu hakutangaza madhambi yake. Kullu ibni adama khataun, kila mwanadamu huteleza. Bora ya wanaoteleza ni wale wanaotubia.
Bora ya wanaoteleza ni wale ambao hawaketi katika mabaraza wakaeleza madhambi walioyafanya, wakaeleza zile habari ambazo kwamba zilipita ambazo Mola aliwastiri. Mwenye watu kama wale hawaketi kuyatangaza mambo kama yale. Ndugu zangu Waislamu, tuyastirini madhambi yetu maadamu Mola ametustiri, na tumuombeni Mola atustiri katika madhambi. Wala hatuzungumzi kwamba twahimizana tufanye madhambi, lakini pengine mwanadamu hupitikiwa akamuasi Mwenyezi Mungu. Basi jaribu katika yale yote yatakayokupitia ndugu yangu Muislamu, ibakie ni bainaka wa baina Allah, iwe ni kati yako wewe na Mola, wala usimtie mwanadamu yoyote katikati, kwa sababu yule utakayeketi ukamwambia kuwa nimefanya hivi na hivi hatakusaidia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, tumalizie kwa kusema kumbuka kuwa siku ya Kiyama Mola atakusamehe madhambi yako, kwa sababu Mola ni mwingi wa kusamehe. Kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ataweka pazia kati yako wewe na binadamu wengine, akuthibitishie madhambi yako kati yako wewe na yeye. Lakini hili ni ikiwa hukutangaza madhambi yako na ikiwa hukuambia watu ni kitu gani umefanya. Na hii ndugu zangu ndio hadithi yetu ya leo. Mwenyezi Mungu inshallah tutengezee siku yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.